Taarifa mbaya ambazo zimetufikia muda na wakati kama huu ni kuhusiana na kifo cha kijana mmoja na wenzake wapatao 20, watu ambao wanafikisha idadi ya watu 40 ambao wameweza kufariki muda na wakati uliopita kule nchini Uganda. Kwa taarifa kama hii na nyingine nyingi tu, hebu subscribe kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe ili ujumuike nami HB Has Billion masaa Watu hao wameweza kufariki kutokana na tatizo la maporomoko ya udongo na mvua kali ambayo ilikuwa inanyesha nchini humo, ambayo mpaka kufikia siku ya Alhamisi kulikuwa kuna zaidi ya watu 29 ambao waliripotiwa kufariki dunia.
Hasbiri, 20 24 kwa habari nyingi zaidi.
Na kwa siku ya leo sasa, muda na wakati kama huu wa asubuhi, kuna watu zaidi ya 40 ambao tayari taarifa zao zimeweza kurekodiwa ya kuwa wamepoteza maisha katika maporomoko hayo hapo.
Hasbiri,
Kama itoshi, kuna watu pia zaidi ya 600 ambao wameweza kujeruhiwa na kufanya waweze kukimbia makazi yao ambao walikuwa wakiishi kila siku, jambo ambalo linazidi kuongeza hofu zaidi, kwani kuna baadhi ya watu ambao bado hawajulikani mahali walipo.
Hasbiri,
Na kutokana na kile ambacho serikali imeweza kukifanya kama sehemu ya jitihada zake ya kuhakikisha kuwa basi raia zake, ndugu jamaa na marafiki wote kwa pamoja wanajipatia sehemu ya kuishi kwa muda kabla ya kupata makazi yao ya muda mrefu zaidi, ni kwamba imeweza kuigawa ardhi ambayo inajulikana ama inapatikana katika eneo moja la Burandu linalopatikana huko huko nchini Uganda, eneo ambalo linaonekana kidogo linaweza likawa na usalama zaidi na haliwezi kukumbwa na tatizo ambalo limeweza kuwakuta ndugu jamaa na marafiki zetu wanaoishi kule nchini Uganda.
Hasbiri,
Mafuriko hayo yanaweza kutokea kuanzia siku ya Alhamisi na mpaka kufikia siku ya leo ndo tumeweza kutimiza idadi ya watu wapatao 40 ambao lakini wamerekodiwa ya kuwa wameyapoteza maisha yao, huku wale ambao hatuwafahamu wakiwa wanaendelea kubaki katika namba hiyo ambayo ipo kwenye bracket. Kikubwa na kizuri ambacho afadhali mimi nasemaga ahueni ambayo wanaweza kawa wameipata ni mara baada ya rais wa nchini Uganda, namzungumzia Mheshimiwa Yoweri Museveni, kuweza kuwaahidi kitita cha fedha za milioni kadhaa kwa kila familia ya ndugu ambaye ameweza kukumbwa na umauti ama ndugu jamaa na rafiki ambaye ameweza kujeruhiwa katika matatizo hayo hapo.
Hasbiri,
Na kwa undani wa hii iko namna hii hapa, ni kwamba kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameweza kukutwa na msiba katika hili, watatakiwa kulipwa kiasi cha fedha ya Uganda ambayo ni sawa na milioni 5 pesa taslim za Uganda, wakati wale ambao kwa upande wao wameweza kupata majeraha, yani wameweza kuwa sehemu ya wale ambao wamejeruhiwa, watatakiwa kulipwa kiasi cha fedha ambacho hakipungui milioni 2 pesa taslim ya nchini Uganda.
Hasbiri,
Na hili limeweza kuthibitishwa na rais wa nchi hiyo ambaye ameahidi kutoa hizi pesa taslim kwa kila mtu ambaye ameweza kukutwa na hilo janga.
Hasbiri,
Labda kama wewe ufahamu ni eneo gani ambalo haya mambo yote yameweza kujitokeza, ngoja ni kuinform. Iko namna hii hapa. Mlima Elgon ni eneo pekee ambalo linapatikana huko, ni kama eneo la magharibi mwa nchi ya Uganda, na ni eneo pekee ambalo pia mafuriko hayo yameweza kujitokeza kwa kasi zaidi.
Hasbiri,
Eneo hili linalojulikana kwa jina la Mlima Elgon mara nyingine huwa wanaliita Mlima Mama, mlima ambao mara nyingi huwa ukitokea tatizo kama hili basi huwa linatokea na kuumiza watu walio wengi kuliko kawaida na kuliko vile ambavyo wamekuwa wakizoea. Sasa wananchi wameweza kutia mgomo kidogo, wakasema kuwa wao kwa upande wao wanahitaji waone serikali ikitimiza hiyo ahadi ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa nchi hiyo ya kugawa hizo milioni 5 kwa wale ambao wameweza kupatwa na msiba, huku ikigawa pia kiasi ambacho hakipungui milioni 2 kwa ndugu jamaa na marafiki, nikimaanisha familia ya watu hao ambao wameweza kujeruhiwa vibaya katika hilo tukio.
Hasbiri,
Maana inasemekana kuwa serikali ya Uganda huwa kuna wakati inaahidi tu ya kuwa itatoa pesa na mwisho wa siku inaishia mitini. Like that way. Oh yeah. Cha kufanya tu wewe endelea kukaa nami HB Has Billion kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe Kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho itajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update nyingi zaidi uweze kuzipata mara tu tunapokuwa tukiziweka hewani.
Hasbiri,
HB has billion, that's my name and I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.